Mtazamaji wa Informative TV, na sasa niko na mkurugenzi wa huduma za maktaba katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma. Atatufahamisha hapa majina yake, lakini pia tungependa kufahamu kutoka kwake. Kule bungeni maktaba huwa inafanya vipi kazi, lakini je, inawafikia walengwa na umuhimu wa yeye kushiriki katika mkutano huu ni upi hasa? Karibu sana.
Asante. Majina yangu naitwa Deogratias Egidio, ni mkurugenzi wa huduma za maktaba kama walivyosema pale bungeni Dodoma, na nashukuru kuja kwenye mkutano huu wa bodi ya huduma za maktaba Tanzania, ambapo hapa ni sehemu ambayo tuna maktaba yetu kuu ya taifa. Kwa hiyo hapa tumekuja kuangalia kuhusu sheria ambayo inataka ya amana ya vitabu vya maktaba au legal deposit kuangalia, lakini sasa tunaenda kwenye mfumo wa kidijitali. Kwa ni mfumo ambao unajengwa bado utakaribia kukamilika, na baada ya hapo itapelekea kubadilishwa baadhi ya vipengele vya sheria iliyopo inayozungumzia ambayo ni ya mwaka kutoka mwaka 75. Lakini kama tunavyofahamu kwamba kama kweli vitabu vyote vingeweza kudepositiwa kuwekwa maktaba hii, tungekuwa na hata chumba cha kuweka vitabu visingekuwepo. Kwa hiyo tukienda kwenye electronic tutakuwa tunasaidia kupunguza space na gharama za utunzaji vitabu vya hard copy, lakini kutoa access kwa watu wengi. Kule Dodoma tuna special library ama maktaba maalum kwa ajili ya waheshimiwa wabunge na staff wa bunge, lakini pia hata watumishi wa serikali na watafiti wengine, na wote wanapata huduma kadri wanavyoweza kupata, ingawaje kwa nafasi yetu pale inabidi uombe kibali kama wewe sio kati ya wale ambao ni wabunge au watumishi. Kwa hiyo mkutano huu kwa kweli ni awali tu, kwa sababu baadaye sheria kawaida mchakato wake itatakiwa iendelee, iletwe na waziri kwa mswada ambao utatakiwa kusikiliza maoni ya wadau kama tulivyokuwa na waandishi wa habari, wachapishaji na kadhalika. Watatakiwa kukusanya maoni kama tulivyokubaliana hapa kwamba ni mwanzo tu, lakini hizo hatua itabidi zije ili wahusika wote katika industry nzima, mnyororo wa thamani wa uchapishaji waweze kutoa maoni yao, sehemu gani inaathiri kwenye biashara au sehemu gani inaathiri kuhusu kwenye huduma. Lakini lengo la serikali ni katika e-government ni kurahisisha kwamba hizi huduma zipatikane kwa urahisi, watu wengi zaidi waweze kuzifikia, ili tuweze kurahisisha na kuweka ufanisi zaidi wa jinsi tunavyotenda kazi.
Ulizungumzia swala la uchumi hapa. Tunaweza tukaangalia ni kwa namna gani sasa tunaweza tukakuza uchumi kupitia hivi vitabu ambavyo labda kupitia huu mfumo unaweza ukasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Ya, ni kweli kazi ya yoyote halali mojawapo ni hiyo ya uchapishaji na uandishi. Wapo watu wamejaliwa kuweza kuandika vitabu vyao, ambapo sasa kwa badala ya mimi kukaa hapa tukaongea na wewe, unapeleka kwenye makitabu, maana yake umeruhusu mtu yote asome saa yote popote, na sio Tanzania tu, hata nje. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kuhusu kutia moyo waandishi ama ku encourage soko la ndani la local content, ni kwamba waandishi wote ambao wako nchini vitabu vyao sasa vitakapokuwa vinajulikana, kwanza kijulikane kitabu fulani kipo kimeandikwa na fulani mwaka fulani, kijulikane. Hilo ni hatua ya kwanza. Baada ya pale kinaweza ikawa ndio njia ya kufanya promotion na kukitangaza kwenye masoko ya nje na ya ndani, kama tunajua siku hizi vitabu vinanunuliwa online au kwenye mtandao Amazon na kadhalika. Kwa hiyo njia hii ya kwenda kwenye mtandao itawapa uchumi wa rahisi, kama nilivyozungumzia leo hapa kwamba mfumo huu utaweza kuhakikisha inahesabu hits zile kwamba nani amesoma kitabu mara ngapi na kadhalika. Kwa hiyo kama vile ambavyo unaona wanamuziki wanalipwa royalties na YouTube na kadhalika, ndivyo itakavyokuwa kwenye watu wa vitabu. Kwa hiyo utajenga uchumi binafsi, lakini itatoa namna maduhuli fulani kwa serikali, kwa sababu sasa kile ambacho kinapatikana vitu vikiwa Dar es Salaam sasa itapatikana nchi nzima na dunia nzima, kwa sababu tunaenda kwenye njia ya mtandao.
Ushauri wako ni upi sasa kwa Watanzania, lakini hata ambao sio Watanzania, katika kuendeleza kujenga utamaduni wa kusoma hivi vitabu?
Siku zote wanasema hivyo kwamba kitu ukitaka kuficha kitu unaweka kwenye kitabu, lakini kweli kwamba vitabu vina siri kubwa kwamba badala ya wewe kukutana na mtu aliye mwenye mawazo yake ana kwa ana, akiwa kwenye maandishi, na maana unakutana naye bila kukutana naye, kwa maana kwamba kile utakachokisoma ni maarifa ambayo yalikuwa kichwani kwa mtu, sasa yako kwenye maandishi, na ambapo pia wewe unaweza ukapeleka kwa mwingine, kwa sababu kitabu kinazimika. Kwa hiyo kusoma vitabu ndio njia pekee ya kuweza kupata maarifa ya zaidi ya yale ambayo unajua kwenye mazingira yako, kwamba unaweza ukajua nini kinafanyika Uganda, nini kinafanyika Namibia, kwa sababu kimeandikwa kwenye kitabu, huna haja ya kwenda kule. Kwa kama ambavyo tunaona taarifa nyingi sasa ziko kwenye internet, basi ndivyo maana ya vitabu vilivyo. Kwa bado tuna mitandao, lakini bado njia rahisi ya kushare mawazo yako au idea Mungu amekupa ni kuweka kwenye maandishi, na njia ya kupata ni wewe kusoma vitabu kadri uwezavyo. Kama unajua wenzetu walioendelea sana wale wanasoma, na siku hizi kidogo unaweza ukaona, lakini zamani utakuta watu hawana bali ya kusoma, lakini unaweza kukuta watu kwenye train, kwenye magari wanasoma vitabu. Kwa hiyo tunaendelea ku encourage kwamba tabia ya kujisomea ndio chakula cha ubongo wako hicho. Usiposoma unakaribia kufa.
Asante, nikushukuru sana.
Haya, nashukuru sana. Asante.
Tumeambiwa Tusome vitabu, tujenge maarifa, lakini pia tupate elimu. Kauli mbiu ya mkutano huu inasema ni kuchochea ubunifu na ukuzaji wa soko la ndani la vitabu. Hii ndio kauli mbiu ya mkutano huu kwa siku hii ya leo. Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia Informative TV. Asante kwa kushiriki. Niwashukuru sana wale wote ambao waliweza kushirikiana na sisi katika kukufikishia taarifa hizi. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, nimshukuru sana kameramani wangu Clinton Jaka, lakini pia nimshukuru sana kameramani wangu wa pili ambaye ni Daudi. Asante sana.
Informative TV.